Hiyo itakuwa inapata haki. Na kinyume na taarifa kuwa maandamano yaliyopangwa na vyuo vikuu yamesitishwa, wanafunzi katika baadhi ya vyuo nchini waliandamana leo kupinga mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. Hata hivyo, wanafunzi hawa wamelalamika kuwa mfumo huo utawaongezea mikopo na kuwafinyilia, hivyo hawaoni faida, huku wakiomba utupiliwe mbali. Anastasia Mukabi anaripoti zaidi.
Hii ndiyo taswira kamili ilivyokuwa katika baadhi ya vyuo vikuu nchini. Wanafunzi waliandamana huku wakiwasilisha lalama zao dhidi ya mfumo mpya wa ufadhili wa masomo.
Always told the government that this new funding model, it is not effective. Why? Because you are giving us a lot of loans and then you are also oppressing those who are paying school fees.
Funding model imefanya fee ipande, sitafanya satellite campuses zikufe na hatuwezi enda sote main campuses.
Wanafunzi hao wamebaini kuwa mfumo huu utawanyima wanafunzi wengi uwezo wa kupata elimu ya juu, huku wakidai utupiliwe mbali kwa ujumla.
Wameadmitiwa kama hii wiki, last week, ni wengi ni wa band 4 na 5, kumaanisha the band 1 wale ambao wazazi wao hawana kitu hawajafika shule, wako bado majumbani.
Going to see a very huge dropout rate in our universities.
Hata hivyo, wanafunzi hao wameshtumu viongozi wanafunzi wa baadhi ya vyuo vilivyositisha mgomo kwa kusema kuwa walilipwa kusitisha mgomo huu.
I want to tell you people that we agreed as universities that Tisa will be our day to reject the new funding model. However, we have gotten information that some of the student leaders were being seen behind the tents, which is okay.
Tumeamua kutetea wa comrades, hatutaenda kulingana na wale wanafunzi wengine wa chuo zingine.
Isitoshe, wanafunzi hao wameiomba serikali kutimiza matakwa yao na kurejesha mfumo wa awali.
Let us find a better way of funding our university education.
Wanafunzi hatutaki, tumekataa na tumekataa. Tunataka kurudishiwa the old funding model na hii new funding model ishuke kabisa, kwa sababu wanatesa comrades na wanatesa watu wenye wanaingia university.
Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.